Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Karibuni tena wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa, Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Leo tunazidi kuendelea na simulizi za baadhi ya waliosilimu. Kwanza tuko na mama hapa, sijui unaitwa nani?
Naitwa Rukia Musa.
Rukia Musa. Rukia Musa, wewe umezaliwa Muislamu ama umesilimu?
Nilizaliwa Muislamu lakini nikaoleka, lakini mzee akaenda kwa Ukristo na mimi nikakataa, nikawachana na yeye na nikaenda nyumbani na watoto. Saima watoto ni Waislamu.
Oh, so wewe umezaliwa Muislamu.
Mm.
Okay. Na pengine au watoto walienda nyumbani?
Watoto niko nao.
Okay. Kwa hivyo wewe umezaliwa Muislamu lakini mume wako aliritadi. Ukabaki na watoto. Sijui uko na kauli gani ama uko na neno gani ungependa kusema?
Mimi nashukuru Maulana kwa siku ya leo kutufikisha mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, ni mwezi wa baraka. Nashukuru sana kumpata mafadhili kama nyinyi. Tangu nikae sijaona vile nilikuja Nairobi sijaona kitu kama hiki. Hii ndi mara yangu ya kwanza.
Kitu kama gani?
Kama msaada vile mmekaa kwa utaratibu, mmetupea vidari, tunashukuru. Alhamdulillah, wenye wametoa tunawajazia baraka. Hata kukaa na shekhe kama wewe, nikae na yeye niongee na yeye matatizo yenye niko nayo. Nashukuru sana Maulana siku ya leo.
Okay. Unapitia changamoto zipi?
Mi napitia changamoto.
Una watoto wangapi kwanza?
Niko na watoto watano.
Naam.
Mwenye ali form 1, nimesomesha mpaka ako form 1 na kazi sinanga, lakini naendanga hapo South B. Nakaa hapo kwa mawe kungojea riziki. Chenye napata nashukuru alhamdulillah, nafua hiyo kitoko chenye napata natumia watoto napelekea shule. Inshallah nashukuru.
Au kuna pengine neno gani ungependa kueleza Waislamu wenzako ambao wako dunia nzima? Huu mtandao unaonekana dunia nzima, uko na jambo gani la kusema?
Mimi nilikuwa tu naomba tu Waislamu wenzangu, Muislamu kwa Muislamu ni ndugu na tata, tusaidiane upande wa kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtume wetu tumtaje kwa wingi. Kwanza hii mwezi wa toba hii, Mungu atusamee. Na vile sisi wamama wenye tunalea, maisha imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu sana, hata sijui tutasomeshaje hao watoto. Hiyo ndio changamoto yenye niko tu nayo.
Haya, mmesikiza Waislamu, huyo ni mama yetu na dada yetu. Ameongea kwa ufupi, na kama utakuwa umemwelewa, kama una msaada unaweza kumsaidia, basi itakuwa ni kheri. Mimi sina la kuzungumza, sina la ziada, ila nawaambia maidakum yanfadu wa ma indallahi bakini. Hiyo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema tulizonazo zitaisha, zile tumeweka kwa akaunti ya Allah ndizo zitakazobaki. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa, tufaidike kwa kuweka akiba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio akiba itakayotusaidia mbele yake. Tunazoweka kwa mabenki zote tutaziacha hapa. Unaweza kukufa umeacha milioni kadhaa kwa benki, na hiyo ukishakufa hiyo imepotelea hivyo, lakini ile umeacha kwa benki ya mbinguni basi inakuwa ni yako hadi milele. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa ashabi multada. Ndugu Waislamu wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya, kwanza tunamshukuru Allah Jalla Jalali, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Tunamshukuru Allah kwa kutujalia kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia akatujalia kuwa na afya zetu. Leo tumetembea tena Mukuru kwa Reuben, ikiwa hii sio Mukuru ya Diamond ile tulikuwa juzi, hii ni Mukuru kwa Reuben nyingine, pande hii ya yani inaitwa Mukuru kwa Reuben pande ya Post. Tunawatembelea ndugu zetu ili tuweze kushare nao futari kidogo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia tukawa ni wenye kuipata. Kwa hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutashare kile ambacho tumepata na tutazidi kutembea. Kama nilivyosema, tuko na program mbalimbali za kwenda kufikisha na pia kwenda kupelekea wanaohitaji hizi futari. Kwa hivyo kwa wale ambao pengine mtu anafikiria vibaya, kwanza hatujakuitisha ndio tulete hapa. Kwanza tumepata futari wenyewe, sisi ndio tunapanga namna ya vile tunavyoileta insha Allah. Kwa hivyo ni makosa pengine kuwa unazungumza mambo ambayo huyajui, wengine wanaongea mambo ambayo hayaeleweki. Kama kawaida sisi tunasema shughuli yetu ni dawa, lakini tunapopata vitu kama hizi na watu wanataka vifikishwe, sisi tunahakikisha kwamba tumefikisha. Na leo tuko na Ustadhi Suleimani, nadhani tulikuwa naye Ramadhani kadhaa iliyopita huko nyuma. Sasa hii naona amekuwa kiboge, neema juu ya neema. Tunasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ustadhi Suleimani, pengine una kauli dogo ya kusema insha Allah, ndio tufanye hii zoezi yetu hapa kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa habibina Mustafa Abdul Qasim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ningependa kuhusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani ni kitu kama mwaka mmoja umeisha, na tunashukuru sana. Nimekutana na ndugu zangu hapa, mashehe hapa tulikuwa nao nadhani mwaka juzi, na vile vile kati ya muda huo na hadi wakati huu tumefanya kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikia mpaka wakati huu. Na shughuli hizi ambazo tunazozifanya kwa kweli ni shughuli za muhimu sana ambazo ndizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazoziamurisha na anakuwa nazo radhi nazo Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na jambo hili kwa wale ambao wanaolifanya, Mwenyezi Mungu ni kwamba awazidishie na vile vile na aweze kuwajalia mwisho mwema, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunachokiomba zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama husnul khatima. Na ni jambo nzuri vile vile au mashekhe wa Al-Tauhid Dawa Islamia wanaofanya katika jamii. Huo ndio ukweli, na tunazidi kusema kwamba huo ndio ukweli, na Mwenyezi Mungu awajalie shughuli hizi ambazo wanazozifanya, kwa sababu nakumbuka kwamba nimeongea na wao juzi, hata ilikuwa ni jana fajiri, lakini jambo hili limekuwa ni kwa haraka ya kwamba wameweza kulifanya, kulisikiliza kwa haraka na pia kuweza kulifanya kwa haraka bila kushinda wakiuliza maswali mengi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awajalie sana hawa mashehe kwa shughuli ambazo wanazozifanya, na tuombee vile vile Mwenyezi Mungu awajalie waendelee na kazi hizo mpaka mwisho, na iwe ya kwamba kauli ya mwisho ambayo watakuwa wanatamka ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Unaona bwana, kwa kweli wanafanya kazi kubwa, na ni kazi ambayo Ina malipo makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na wao vile vile wale ambao wanaifanya kazi hii pamoja, kwa sababu unaambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuifanya kazi hii akiwa peke yake, mpaka kuwe na ushirikiano. Wale ambao wanaifanya kazi hii kwa ushirikiano, wallahi ladhim Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia na wafanyiwe wepesi kwa mambo yao yote popote wanapofanya na chochote wanachokifanya wakati wote fil dunia wal akhirah insha Allah. Nadhani kipaza sauti hiki nimrudishie amiri wangu hapa Sheikh Yusuf inshallah.
Naam. Kwa hivyo tunashukuru, jazakumullahu khairan. Yule ambaye pengine anajitolelea anatuma kidogo, anasema wacha ifuturishe mtu ama ifuturishe watu, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali, awajalie kuwa ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi zao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Kama nilivyosema, ni kwamba tuko na ugawaji wa futari hapa kiasi kwa ndugu zetu. Ndivyo hivyo, mwenye kustiri Muislamu naye Mwenyezi Mungu atamstiri yaumul kiyama inshallah. Kwa hivyo sina mengi hapa, tuko Mukuru kwa Reuben inshallah, kila mmoja aweze kuja kupokea. Naomba tuje tupokee hizi. Naam.
Kaya side.
Naam. Mimi niko tayari.
Shika hii.
Haya, ule nani family wewe ndio unawajua. Ule anakuja.
Haya, kujeni.
Tuanze na wanaume. Sheikh Aidi, Baba Khadija hapo.
Askari.
Baba Khadija, angalia usije ukaanguka bwana. Hiyo zaka nyingine ni la wafi.
Tunapatia wale kwanza, kina mama ndio wamekuja, kwa sababu kukosa kina mama ni hatari.
Wakina mama wakikosa ni kosa la jinai.
Ule
Vizuri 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 kabisa. Na vizuri. Sheikh Musa Abu hapo.
kina mama, shikeni mzigo huo. Kuna kama huyo
Imekataa kuingia.
hata wengine.
Panaenda vizuri. Hatua kwa hatua. Panaenda vizuri, panaenda vizuri.
Wewe kwako. Wacha kwanza tupatie hawa alafu tutakuja.
Nani mwenye hii mafuta? Itaenda vizuri, itaenda vizuri.
Inshallah.
Ilikuwa imewekwa ya
Nini?
Iko sawa. Inaenda vizuri, iko sawa, natosha.
Wako 20 wote.
Kama unafika vizuri.
Sawa, haina shida. Tutaongezea kama.
Mwenye ana bag hapa kuna karatasi.
Pazuri. Karatasi.
Kuna mtu ana bagi? Mko wengi.
Tunga hapa wakina mama huko. Lakini wakina mama walikuwa wanafaa kuja na mifuko. Lakini wakina mama mlikuwa. Wakina mama mifuko muhimu. Taratibu, taratibu jamani, taratibu. Taratibu imeisha.
Kuna huyo hajapata unga yake
Unga muhimu bwana. Unga muhimu, unga muhimu bwana.
Tena umepata?
Mambo raha duniani bwana. Kheri ndizo hizo.
Adhimu sana,
Mambo adhimu.
Na wafanyie wale wametoa dua inshallah.
Dua muhimu, dua muhimu bwana.
Dua Allah awafungulie riziki inshallah. Allah wasamehe madhambi yao. Allah akubalie saumu zao.
Eh.
Allah kama wako na uzito afanyie wepesi inshallah. Kama kuna shari iko karibu Allah subhanahu wa ta'ala ipeleke mbali.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Kuna kheri kwa mbali Allah waletee karibu inshallah.
Amin.
Hizo mfuko nyepesi.
Hizo ziko na mchele, mchunge isi.
Hizo inaweza toka.
Haya.
Tupatie gunia hii.
Shika. Umepata
Shika mchele.
Ha! Mama sasa kome nini kagunia no. Tayari sana.
Mashallah, mashallah.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Sawa, atachukua mwingine.
Barakallahu fikum.
Jazakallahu khair, barakallah, barakallah. Mashallah ile imewajibika kweli.
Mashallah.
Khairi hizo, khairi hizo bwana.
Amin, amin.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Nasema jazakallahu khair.
Amina.
Jazakallahu khairan.
Kwa dua.
Jazakallahu khairan.
Haya, huyo sasa atakuja.
Sikia gunia.
Kuja sasa.
Abata gunia huyo. Huyo kushapata gunia.
Nani? Ule ni shemeji yetu kwanza alafu
Shemeji usikaribie huku au ndio imekuwaje?
Niekeni ya shemeji.
Hapa mpaka nikutoanishe tu.
Hii
Shemeji hiyo.
ni
Hiyo una.
leta kagunia.
Amin, amin ya rabbal alamin. Tukuna tumeisha.
Haya, shika zaidi.
Etika Hamisi.
Shika hivi. Acha mpokelee, wewe nimekupatia. Atachukuliwa hapa.
Namchukulia mimi.
Huyu nani huyu?
Shemeji yangu ni mimi namchukulia. Nachukulia shemeji yangu.
Na mimi nilikuwa nasema kwamba nitamchukulia shemeji yangu. Au ni nani?
Sawa.
Itamwagika ustaz.
Oh.
Sahau. Kagunia bado.
Haya.
Naam, simamishe, simamishe.
Hebu tumpokeze Ustadh Suleimani pia. Haya, kuna mgeni na pia.
Huyu bado.
Kuna wengine hapa, nani hajapata?
Bado huku.
Huyo.
Abdulaziz, Abdulaziz, Abdulaziz.
Ndio yeye huyo.
Naam. Hapa uko na Yusuf Da-WAA Kenya.
Eh.
Haya, sawa.
Abdulaziz njoo.
Kuna mwingine bado?
Huyu Abdulaziz huyu.
Abdulaziz. Mbona unalala kwa darasa bana?
Eh.
Imebaki ya mwisho ni yako sasa.
Anafikiri jina linaweza likatoka. Toki.
Abdulaziz. Mashaallah.
Haya, hiyo na mfuko wake.
Kwa
Ile hata tumkabidhi Suleiman.
Utajua mwenyewe ndo.
Ustadh Suleiman.
Eh. Ah, ya mashallah, mashallah, mashallah.
Pokea hiyo.
La, huu mfuko huu ndio nauomba.
Huu mfuko unakaa kubaki mahala hapa. Utapata mfuko mwingine.
Sasa hivi.
Eh, huo mfuko kaka Hamis. Na nani? Kama ni kama ni akina mama aje
Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tukafika katika mji huu wa Mukuru kwa Reuben, insha Allah, kwa ajili ya kufikisha na kuleta hizi
Kuna mtu hajapata?
iftari kiasi. Hii patia nini hii kwanza iende nini huko. Hii vile ilivyo ni ya yule mwenye kupima, mwenye hiyo kitu. Iende hivyo hivyo, bado anapokea hii.
Bado. Na amekosa unga.
Yeye ako sawa, alikuwa kule.
Acha nipakue mchele. Mchele iko sawa.
Uko sawa kabisa. So inshallah, na yule mama mwenye mtoto aongezewe hii mchele. Ni sawa, ni sawa, pelekea huyo mama mwenye mtoto. Kwa hivyo tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuchukua kwetu kamera ni ile tu pia kuonesha uaminifu na kwamba tunapo request jambo ama tunapopata zile iftari zinatembea na kufikia wanaohitaji. Na kama ulivyoona tuko na programu nyingi. Jana tumekuwa na tunafuturisha kule Almaida Kibla. Tumekuwa tukifanya programu nyingi tu, na insha Allah tutazidi kuwa na program kulingana na vile ambavyo Allah atatujalia. Kwa hivyo pia wewe kama uko na iftari hujui upatie nani, basi zielekeze kwetu, tutakukuonesha mahala ya kupeleka insha Allah, na utapata tutakurudishia feedback zote za namna ambavyo pengine ile iftari imepelekwa. Kwa sababu kuchukua kwetu video hatuchukui ati tu ndio ati tu pengine ije ingine.
Pia kuwapatia imani wanaotoa, wajue kweli inafika mahala ambapo inatakikana. Maana kuna wengine wakipewa futari kama hiyo, badala afuturishe wale watu 10 ama 20, anajifuturisha tumbo yake mwenyewe. So hiyo ndio mtihani ambayo tuko nayo, uaminifu umeisha kabisa. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila Ustadh Suleimani, naomba ututilie dua, alafu pengine kama kuna kauli hapa. Nani amesilimu hivi karibuni? Kunaye amesilimu karibuni? Hakuna. Karibuni, wengi ni wazaliwa Waislamu. Hapa kuna mahala, kuna msikiti hapa Mukuru kwa Reuben, kuna msikiti ingine na
Mnakaa kimya sasa, nifanyeje?
Ndio kunao pia wamesilimu katika muda sio mbali. Kwa hivyo ustadhi, tunaomba kwanza utie dua, sisi tufunge hiki kikao. Suleiman, tunaomba tufunge kikao hiki kwa dua inshallah.
Shukran sana. Kama vile nilivyosema hapa Amir, ni kwamba Imam Ali anasema kwamba uaminifu ni jambo la thamani sana, ijapokuwa ni nadra sana kupatikana. Sasa wakati uaminifu kama huu unapotendwa, wallahi ni jambo la kuwashukuru sana hawa mabwana, na ni kwamba tuzidi kuwashukuru siku zote na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba hizi shughuli ambazo wanazozifanya, juhudi hizi tuzidi kuziunga mkono, kwa sababu kwa kweli ni juhudi kubwa. Hata wakati mwingine liwe ni pana zaidi kuliko wakati inshallah. Na hivyo Mwenyezi Mungu azidi kuwafanyia wepesi zaidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni a'udhu bika min nafsin la tashba wa min qalbin la yakhsha wa min ilmin la yanfa wa min salatin la turfa wa min du'ain la yusma. Allahumma inni as'aluka yusra ba'da al-usr wal faraja ba'da al-karb wal rakha'a ba'da shidda. Allahumma ma bina min ni'mati famink la ilaha illa ant astaghfiruka rabbi wa atubu ilaik. Baki Muhammad wa alihi tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, jazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu awabariki, na tunashukuru pia kwa nyinyi kuitika mwito, na hata kama sisi ndio tumewaletea, lakini pia ile kupokea pia ni jambo la maana, kwa sababu lazima sote tunakuwa tunashirikiana. So tunashukuru sana na tunaombea baraka na tunaombea pia Mwenyezi Mungu atakabali saumu zenu na atakabali saumu zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.